Usiombewe na mtu kuwekwa mahali pema.
Oh, wewe utaona wewe.
Msiniombee. Stupid.
Jesus.
Kwenda ujiombee.
Okay, ni sawa. Ah, ni sawa.
Mnaletea mtu mlevi hapa nimuombee ati Mungu muweke mahali pema. Niite maziko yako. Uone nitakupigia hapo. Ulikuwa wapi nikihubiri crusade Kajiado?
Talk to me like that.
Kwenda wewe.
Hey!
Zikeni yeye. Waongo. Mara maue naletwa. Alikuwa mtu mzuri. Mtu mzuri gani? Huyu muongo huyu. Mungu muweke mahali pema. Tukukute huko. Na sana sana nyinyi matajiri walafi hawa mnaua.
Who told you that?
Yesu alisema itakuwa ni vigumu sana tajiri kuingia. Hamwezi kututawala hapa na mbinguni mtutawale. Mtatukuta sisi ndio maasha.
What?
Mtatukuta sisi ndio maasha. Hamtaingia. Mimi nitakuwa kwa mlango, hamtaingia, hamtaingia. Hamwezi kutunyanyasa duniani tena mbinguni mje mtuletee kisirani.
God forbid.
Kwani nyinyi ndio nani? Hapa ni kwa baba yangu. Matajiri wote toka nje mwende mkaa.
Allah. Allah.
Niambieni pole. Tena mnanikasirisha tu. Wawe watu hapa ni wakubwa, tufagie nyumba zao, tuwaoshe miguu, tena biguni tu. Ai, we enda we. Sijui chama gani, chama ni nini? Mimi nimetahiriwa 72, zimenikuta tu. Don't fool my mind. Mimi siwezi tegemea mwanadamu kama wewe. Una ndevu kama zangu tu.
Hakuna uongo hiyo.
Tutoe guo one.
Oh my God.
Tunafanana zote. Don't bring nonsense to me. Binadamu utakufa tu, unaweza kufa mbele yangu.
Yesu.
What did you say?
Kama nilikuwa nakutegemea. Ati mtu anaingia hapa every 5 years unakufa. Wao watoto wao hawakufagi.
My God.
Na udimu mtakufiwa hata nyinyi wauaji hao.
Allah. Allah.
Every 5 years tunakufiwa na watoto. Mtu anainuka tu. Eh? Ha? Wakikuyu?
Yes.
Stupid. Ule alikuwako alitutahirisha. Si alituacha na mashida yetu tu.
Is there anything wrong with your head?
Ti kwa sababu ule mkubwa ni kabila yako. Kabila yako nini? Wewe mind your own business. Pesa nitakataka tu. Wale wenye pesa wanakufiaga India.
God forbid.
Wanahangaika, wana watchman, wana daktari, wana sijui mganga. Yesu aje twende. Nisikilize tu. Juzi nilifunga mlango saa 7. Na mtu amekuja na mama yake na mwingine kuja na mtoto, nikawaregesha.
I said, what are you talking about?
Kwani mbinguni watu wataingia?
What?
Saa 7 wanakuja saa 7. Tumeimba, tumeomba, tumelia.
Hello.
Wao wanakuja tu wanaletea mgonjwa kama mimi ndio nimekutumia mgonjwa. Nilifunga mlango. Nilikuwa nimekaa huko. Nimelala huko mpaka saa 7 ndio mnakuja. Don't try to come. If you come, you'll see me there. Hata saa nilikuwa huko saa 12.
You don't care.
Niliingia kwa platform. Mpaka tutafute Mungu, ni nini kinakutukula? Kwa nini watu wanakufa wakati tuko? Mungu amekwambia, amkeni watumishi wa Mungu. Hii imekuwa drama tu. Nikavuka nikasema hamtaingia. Wewe ingia saa 7, hata Thursday ukija utaingia saa 7. Na kama utakuwa utaingia utakuwa umepiga simu. Sasa kwa sababu ya barabara inaanza fugika, hiyo I can understand. Lakini utoke tu, utoke saa 5. Saa 5 ndio natoka Murang'a nakuja kuniletea wa Murang'a. Mimi ni wa Murang'a.
This man.
Nitafunga mlango.
Jesus,
Nitajibu kwa mbinguni hiyo. If you don't respect me. Daktari akisema saa 3 mko pale saa 1. Lakini pastor mnamchezea tu maana mnamtolea sadaka.
Exactly.
Usinitolee sadaka gani ya mgonjwa?
About to go down.
Nataka watu wakuje tujue kwa nini hii ugonjwa inakula watu. Kwa nini watu wanakufa hivi?
Na huwezi kutafuta Mungu na mchezo, na kama utafuta na mchezo, mtafute kwako peke yako.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Mimi nimelala hapo, nyinyi mnakuja saa 7. Surely even you don't fear me.
Exactly.
Hai, nilienda kwa mganga. Wewe kwa mganga kunaenda kwa saa 7, kunaenda kwa asubuhi ama jioni kule Ukambani. Wamama muamke muombe.
What do you mean by that? Eh? What do you mean by that?
Heri sisi wanaume tunaweza kuwa na watoto. Mimi niko na watoto kama 70 hivi.
How? Hold on, bro.
70 ama 100 hivi.
How?
Kule sijazaazaa ni huko Western. Sisi kabla tukija kwako tulikuwa tumezaa huko nje sana. Ah, wewe usifikiri wewe ndio unatufundisha hiyo kazi.
No.
Unajipigisha duru hapo. Tumepigiwa duru nyingi sana. Yako hata tunasikia hiyo haina tune vizuri.
You are right. God have mercy upon us.
Watu watendang kanisa, Apostle ametufikia. Anasema hiyo mazoea tuko nayo, ati wewe unashinda tu kwenye ukikunywa pombe, unavuta vitu zako, unafanya mambo yako, kazi ni kutenda tu dhambi, then siku unakufa wanamuita ati akuja akuombee, ati uzikwe uende upumzike mahali pema. Hiyo maneno Apostle amekataa. Anasema hakuna venye yeye ataombea mlevi apumzike mahali pema, hiyo haiwezi. In fact anasema unafaa uhangaike huko mbaya sana kwa sababu wakati watu wanatenda mema, wakifanya mambo yenye inamfurahisha Mungu, wewe uko hapo kufanya mambo ingine tofauti. So especially anasema hii mchezo ya matajiri, ati matajiri wanakaa alafu wanakuambia sasa, we kuja ombea huyu jamaa wetu, ndio alikuwa mlevi alikuwa na maishu kadha wa kadha, lakini juu we ni pasa, we muombee alafu atakuona sadaka. So, kulingana na Jemo anasema sadaka imefanya watu wanadharau mapasta sana. So according to him anasema heri wewe ukae na sadaka yako, lakini hawezi fanya mistake ya kuombea mlevi aende kupumzika ati mahali pema. Anaenda huko kufanya nini? Eh? Anasema haiwezekani ati miaka yako yote umeishi ukitenda dhambi, then wakati unakufa ati juu wewe unatoka kwa familia tajiri, ati wanamuita apige sala kwa sababu ati watampea sadaka. Hiyo komanda amekataa na anasema ukijaribu kumuita kwa vitu kama hiyo hata hawezi kuja. Mutafute mapasta wengine wenye watawazikia hao watu. Yeye anasema hawezi kubali, lakini tumezoea komanda ni komanda tu. Anaweza ongea hii leo na by the way sijaona komanda akienda matanga ati akahubiri huko. By the way, kama mtu ako na video moja ya komanda akizika mtu atupatie, kwa sababu hakuna. Ni kama hiyo ni principle yake, na ni kama alisema hiyo mchezo mi siwezi fanya, but mi bado naitafuta. Nataka kuhakikisha kweli huyu jamaa hajawahi enda kuzika mtu venye yeye mwenyewe anasema, kwa sababu anasema sadaka inafanya watu wanatumia mapastors vibaya. So sijui hiyo maoni yako unaonaje? Jemo ako right ama unaona yeye ana cross the line?